Sasa umewadia wa kukuletea makala yetu ya kila siku ya Jumanne ya Jasho Langu, ambapo leo tunamwangazia Isaac Mungai ambaye kazi yake ni kutengeza mituraa na viungo vingine kwa ajili ya supu katika mitaa ya Kitengela.
Huu ni mtaa wa Kitengela katika kaunti ya Kajiado. Tunakutana naye Isaac Mungai akiwa njiani kutoka kichinjioni, huku akilivuta toroli lake likiwa limejaa nyama. Kwa umbali utadhania amebeba mbuzi au ng'ombe aliyechinjwa, lakini kwa karibu utaona ni sehemu tofauti ya viungo vya mbuzi anavyoenda kuandalia wateja wake.
Fanya kazi ya kuuza kichwa ya mbuzi, mara, mutura, roho. Before nianze kazi nilikuwa nafanya kazi ya welding, nikaona hapana, ile inaweza kuwa rahisi na with the small capital to start ni hii biashara.
Anasema alikumbwa na changamoto nyingi, kwani hakuwa na uzoefu au ujuzi wa kufanya kazi hii, mbali na kuwa na mtaji mdogo wa kuanza biashara yake.
So tukaanza na kichwa moja ya mbuzi, ikawa niko na mtu mmoja wa kazi. Ilikuwa ngumu kutrust ati mtu anaweza kula hiyo kitu ikiwa kwa barabara.
Mungai alikuwa mwenye bahati, kwani biashara yake ilishika kasi, japokuwa aliathirika na janga la korona.
Watu walikuwa wachache, na kupata pia mzigo wenyewe ni ngumu, sababu watu wengi walifunga makazi zao na it was so hard.
Mfanyabiashara huyu wa kiwango cha chini anasema kazi hii hudharauliwa sana licha ya mapato yake kiasi. Kwa kawaida yeye hurauka asubuhi na mapema, kwani bidii na ukakamavu wake huchangia pakubwa kuandaa lishe hii. Maria Kigoro ni mmoja wa wale walioajiriwa na Mungai, akieleza jinsi kazi hii imemfaa.
Ndio inalipa school fees, ndio inalipa nyumba, ndio kukula, kuvaa na kila kitu.
Mutura na vichwa vya mbuzi na ng'ombe ni maarufu katika baadhi ya mitaa humu nchini. Hupendwa sana na watu, kwani sio ghali na kiwango utakachotaka kitalingana na mfuko wako. Mbali na wengi wanavyoamini, lishe hii hutengenezwa na viungo vinavyofaa kwa matumizi ya binadamu.
Wengi hudharau chakula ya barabara, wanaiita mwitu sababu okay, mingi haikuangi iko genuine. Mutura tunatengeneza na hizo lungs za ng'ombe, ya mbuzi na diaphragms zinachemshwa, inasiagwa vizuri, kitu safi. In short wanakula hata hao warembo pia.
Unajenga mwili, unaona? Karibu jina tu, lakini place nakuanga fiti. Kichwa iko fresh, kila kitu iko sawa.
Ombi lake Mungai ni kupata uwezo wa kupanua biashara yake ili kumwezesha kuajiri vijana katika siku za usoni.
Haya, twende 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 bana, ya 50 50. Nyama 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 ya mara, ya mtura, ya roho, ya miguu. George Kiaru, NTV, makala ya Jasho Langu.
Nyama.